Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania kwa wazi alipitia marhala tatu. Ya kwanza, kuwalingania jamaa zake, watoto na wajukuu za Abdul Muttalib ambaye kwamba ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni marhala ya kwanza, tutakuja kuieleza. Marhala ya pili ni kuwalingania Makureshi wote walioko ndani ya mji wa Makka kwa matumbo mbalimbali ya Kikureshi, tutakuja kuieleza vile vile. Marhala ya tatu ni kuwalingania makabaila ya Kiarabu ambayo kwamba ilikuwa imezunguka mji ule wa Makka, ambao kwamba ndio marhala ya mwisho tutamaliza nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akaanza na wakaribu kama alivyoamrishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Siku zote da'wa inaanza kwa karibu. Kwa nini? Kwa sababu yule wa karibu atakuwa na huruma na mahaba zaidi kwako na ni mwepesi kukubali fikra yako na mawazo yako kuliko mwingine wa mbali. Kwa hivyo anza na hawa kwanza. Na ndo naona Sayyiduna Shuaib alayhi salam, walipokuwa watu wanataka kumfanyia vitimbi na kumpiga vita, walisema nini? Walaula rahtuk larajamnak, lau si jamaa zako tungekupura mawe. Kwa hivyo ina maana kilichowazuia wao kumpura mawe ni kuwa ana jamaa ambao kwamba wamemzunguka, ambao kwamba wanamwamini. Sasa utakapokuwa umeaminiwa na jamaa zako wa karibu waliokuzunguka, huwa ni msukumo mkubwa katika kile ambacho kwamba unakifanya. Tasawar, ikiwa wewe kama daia nyumbani unapigwa vita na ahli yako, utakuwa na akili kweli ama utakuwa na utulivu wa kufanya da'wa kama hiyo? Wanasema katika maulama wakubwa kama wa umma huu, mmoja anaitwa Ibn Daqiq al-Eid, wanasema siku moja mke wake amemchallenge, akawambia leta kitu fulani ama utapata utulivu katika khutba yako ya Juma. Akawa anamtiriri, anamkera, amwambia Daqiqul Eid, bana tunataka unga wa Eid, ndio tutengeze biskuti kama ni keki. Daqiqul Eid, Daqiqul Eid, mpaka kija kwenye mimbar akasema Daqiqul Eid, kile kinachokaririwa nyumbani kwa wingi. Sasa ikiwa mtu hapati utulivu, tumepata habari za mke wa Sayyiduna Lut alayhi salam, tukapata habari za mke wa Sayyiduna Nuh alayhi salam, zimetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa inapokuwa pigwa vita nyumbani, ama watoto wako wawe ndo watakao kusababishia mashakili katika da'wa yako, ama jamaa zako ndo watakao kusumbua katika da'wa yako, utapata shida. Lakini unapokuwa umezungukwa na jamaa ambao kwamba wanakuunga mkono, wanakunusuru, wanasimama na wewe, bila shaka utakuwa na nguvu katika da'wa kama ile. Wa andhir ashirataka alaqrabin, Mola anamwambia waonye jamaa zako wa karibu. Nini alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aliwakusanya Banu Abdul Muttalib. Baadhi ya maulama wanasema walikuwa watu 45. Akawakusanya katika jumba ambalo kwamba ndo lilikuwa kubwa katika tumbo lao, ambapo kwamba ni nyumba ya Abu Talib radhiallahu anhu. Akawafanyia chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawalika chakula. Na hapa tunapata somo ni kwa katika da'wa kunahitajia vile vile kutoa biamwalikum wa anfusikum, kama alivyotuambia Mola, kwa mali yenu, nafsi yenu na nafsi zenu. Saa ingine sisi mashekhe tunakuwa wazito katika kutoa, tunajua kupewa tu sisi, hatujui kunyosha mkono na kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anagharamika, anapika chakula, anawaalika jamaa zake, wanakuja pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa dawa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni marhala ya kwanza. Akapigwa vita na ami yake Abu Lahab, akapigwa vita pale na ami yake Abu Lahab na Qur'ani imesajili kadhia yake inayosomwa, sura ambayo kwamba inasomwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa nyumbani, wakasilimu. Akasilimu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, akasilimu Sayyiduna Tulaib. Tulaib alikuwa ni mtoto wa ammati yake Mtume, mtoto wa shangazi yake ambaye kwamba ni Arwa Bint Abdul Muttalib akasilimu vile vile, akasilimu baadaye vile vile Sayyiduna Jaafar ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu wa ardah.